Awawezeshe Allah atuwezeshe sote ili atie katika matendo insha Allah. Falyatafadhalu mashkura. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma salati al-qa'ima ati Muhammadan wasilatu al-fadila wa ba'athahu maqama mahmudan allati wa'adtahu innaka la tukhlifu al-mi'ad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Ya Rabbi, laka alhamdu kullu wa laka shukru kullu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad fil awwalin wa fil akhirin wa fil layli idha yaghsha wa fil nahari idha tajalla wa fil mala'il a'la wad-duha wa fi yawmin hadha wa sa'ati hadhihi wa makanin hadha ila yawmiddin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ayuha an-nas, usi nafsi biiyakum bittaqwa Allah wa'lamu anna taqwa al-ilah huwa imtithalu awamirihi wajtinaba an-nawahiya wa qad faza al-muttaquna fawzan 'azima. Kila sifa kamilifu inamstahiki Mwenyezi Mungu, Mola na mlezi wa mbingu na ardhi, ambaye kwake ndiko inafaa sifa yote iliyo kamili na shukurani yote iliyo kamili. Ama yeyote ambaye atasifika sifa zake si kamilifu. Ikisema babangu ni mpole, basi fahamu yuko nyakati baba yako anasirikaka, upole unakufa. Bali lutfi ya Mwenyezi Mungu haina mfano wake kwa kiumbe chochote, kwani sifa za Allah ni kamilifu. Ukipewa na binadamu shukuru, sawa, lakini fahamu shukurani unayompa mwanadamu si kamilifu, bali shukurani inayofaa kuwa kamilifu ni ile yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu, na kuomba umsalie na kumsalimia Bwana wetu mtukufu wa daraja Sayyiduna Muhammad tangu mwanzo mpaka mwisho. Umsalie na kumsalimia Sayyiduna Muhammad katika manabii, umsalie Sayyiduna Muhammad pale usiku unapoingia, pale mchana unapotawala. Umsalie Mtume Muhammad katika utukufu wa kiardhi hapa na hata katika utukufu wa juu. Umsalie na kumsalimia Mtume Muhammad kwa siku hii ya leo, kwa wakati huu wa leo, kwa nafasi hii tuliyoko ndani yake msikiti wa Birere, mpaka siku ya Kiyama, kama hivyo ilivyo ada, wewe na malaika zako Allah wamsalia Mtume. Nashuhudia hakuna anayepasa kuabudiwa kwa uhaki isipokuwa Allah, na kwamba Muhammadin ni mtumwa na mjumbe wake. Ndugu zangu katika iman, najihusia mimi pia na wahusieni na ninyi tumche Allah na tufahamu kwamba kumcha Allah ni kutekeleza tu maamrisho yake na kuyakataa yale aliyoyakataza, na hakuna kufaulu, hakuna kuganye, hakuna kubenefisie zaidi ya yule ambaye anaucha Mungu. Tukiwa katika Mwezi alozaliwa mtukufu wa daraja Sayyiduna Muhammad, mwezi ambao wazee wetu kwa Kiswahili walikuita mfungo tatu, maana kwao mwaka wa Kiislamu ulikuwa unaanza kwa Shawwal, Shawwal mfungo mosi. Mwezi huu walikuita mfungo sita, yani mwezi wa sita wa Kiswahili, kwani Shawwal mfungo mosi, Dhulqaada mfungo pili, Dhulhajj mfungo tatu, Muharram mfungo nne, Safar mfungo tano. Mwezi huu waliuita mfungo sita. Ama kwa kalenda ya Kiislamu mwezi huu ni mwezi wa tatu unaoitwa Rabiul Awwal tangu zama za Jahilia mpaka leo, na ukaitwa Rabiul Anwar tangu zama za Bwana Mtume mpaka leo, na wale wanaozidisha kumpenda Mtume wakauita Rabiul Muhammady, mwezi wa Bwana Mtume Muhammad, lianna fihi wulida habibuna Muhammad, katika mwezi huu amezaliwa mtume wetu Muhammad. Wa fihi mata habibuna Muhammad, na katika mwezi huu alikufa kipenzi chetu Mtume. Sina budi ila kumzungumzia huyu bwana mtukufu wa daraja ambaye kwetu sisi ni kiungo kikubwa katika uaminifu wetu, sababu nguzo ya kwanza ya Uislamu ni shahada, na shahada si kipengele kimoja bali ni vipengele viwili. Unashuhudia hakuna mola isipokuwa Allah, na unashuhudia Muhammad ni mtumwa wake. Sasa huwezi kushuhudia tu Muhammad pasina kumfahamu. Hata Allah anataka kabla ya kumwabudu umfahamu, na wewe kabla ya kumpenda mtume, ya kumshuhudia mtume, kwanza mfahamu. Basi leo akituwezesha Mwenyezi Mungu, tutazungumza kidogo kuhusu mtume, na maudhui yetu ni an-nabiyur Rahma. Mtume ni rahma. Umma wa Kiislamu, tukitizama katika msikiti wetu huu Birere, katika maeneo yetu haya ya Birere, si mji mzima wa Goma, haya maeneo ya Birere, umma wetu umechanika na ukasifika kwenye kukosa huruma. Tena Waislamu kwa Waislamu, hatujasema Waislamu kwa wasio Waislamu, Waislamu kwa Waislamu, twasifika, twaonekana kwa kutokuwa na ruhma baina yetu, hatuna rahma baina yetu, wakati mtumi wetu asifika kuwa annabiyu rahma, yeye ndiye mtumi wa huruma, yeye ndiye mtumi rahma. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Quran, katika Suratul Anbiya aya ya 107 anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, akimweleza mtumi, ewe Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, sijakutuma wewe, sijakutimiliza wewe, sijakuleta katika ardhi illa rahmatan lil alamin, isipokuwa ni wewe uwe ni rehma kwa walimwengu wote. Hakuitwa rahmata wa Waarabu, hakuitwa rahma wa Waislamu, hakuitwa rahma wa waaminifu, bali aitwa rahma lilalamin, wa viumbe vote. Mtume ndo rehma yao. Ukichukua tafsiri ya al-Imam Baghawi, atuzungumzia hadithi kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, hadithi iliyo marfuu, anasema huwa amun. Neno hili rahmatan lilalamin ni neno ambalo liko general, lina generalize ni viumbe vote alivyoumba Allah, wanadamu, majini, malaika, minyama, rahma yao ni Mtume Muhammad. Waislamu wafahamu mtume wenu ni rahma mpaka kwa malaika, kwa sababu neno alamin ni jumla ya viumbe vinavyopatikana katika ardhi na katika mbingu, tunavyoviona na tusivyoviona, tunavyovijua na tusivyovijua. Ndio maana Mungu mwenyewe anaitwa Rabbul Alamin, ni Mungu au ni Mola wa walimwengu wote. Sasa na mtumi, baada ya kuwa Mungu ni Mola wa walimwengu wote, mtumi yeye ni rahma kwa walimwengu wote, jini, nyama, jiwe, maji, jua, malaika, wote mtume ndo rahma yao. Anasema fi haqi, kwa uhakika kabisa mtume general ndio rahma kwa viumbe vote vya Allah. Man amana wa man lam yu'min, Yule ambaye atamwamini mtume, mtume ndo rahma yake, na yule ambaye hamwamini mtume, mtume ndo rahma yake. Faman amana, yule ambaye atamwamini mtume, fahuwa rahmatun lahu fi dunya wal akhir, mtume anakuwa ni rahma yake hapa duniani na akhera. Ikiwa utakuwa ni mwaminifu, umemwamini Allah, umemwamini mtume, ukafuata maamrisho ya Allah na mafunzo ya bwana mtume, fahamu mtume ni rahma yako hapa duniani na akhera, mtume atakuwa ni rahma yako. Waman lam yu'minu, na yule ambaye hakumwamini mtume, fahuwa rahmatun lahu fi dunya, atakuwa huyo mtume ni rahma yake hapa duniani. Hata kafiri fahamuni, hapa duniani anayemfanya asipate adhabu ni Mtume Muhammad. Na ndio mkiangalia katika umma zilizotangulia, walikuwa pindipo ukafiri wao unakuwa mkubwa sana, moja kwa moja Allah subhanahu wa ta'ala alikiwaadhibu. Kaumi Lut wamefanya jambo ambalo si jipya leo, lafanywa mpaka nchi zinafahamika, hii ndo nchi ya kwanza kwenye ushoga. Si hapo tena leo washoga duniani wengi kuliko watu wa Nabii Lut. Wanaume wanaowaingilia wanaume, wanawake wanaowaingilia wanawake, leo ni wengi kuliko watu wa Nabii Lut. Lakini kwa nini hawajaunguzwa watu wa Nabii Lut? Kwa uchache wao tu, nchi ndogo, mji mdogo, wameunguzwa. Hawakuwa na Mtume Muhammad. Ama sisi leo kwa sababu tuna Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu hawezi kuadhibu umma mzima wa Mtume Muhammad. Mtume kwetu ni rahma kwa waaminifu na kwa wasio waaminifu. Lakini kwa waaminifu rahma yake mtume itaendelea mpaka siku ya Kiyama. Katika maisha ya akhera mtume atakuwa kwao rahma, alafu wale wasio waaminifu watakosa rahma ya mtume itakapokuwa akhera. Kwa hiyo watukufu wa Islam, huyu ni mtume wetu. Tujitizame sisi sasa. Je, sisi ni umma wa rahma? Sisi tunaojidai kumpenda mtume, sisi tunaojidai kumfuata mtume, na kila mmoja hapa anajidai na kujivuna na kujisifu kumfuata mtume kwa namna yake. Kuna wale mapenzi yao kwa bwana mtume ni kuonesha zile alama za dhahiria ambazo tunaita muamalati, sunna za kuonekana, kaacha ndevu, kakata kanzu, alhamdulillah. Kuna wengine alama yao kuona wanampenda mtume, wanamfuata kwenye ibadat. Hao ndo watu wa qiyamul lail, ndo wenye vikao vya dhikri, ndo wenye kumsalia mtume, alhamdulillah. Kuna wengine wasema hapana, sisi kwa kumpenda mtume, man ahabba shay'un akthara min dhikrihi, alipendaye jambo anazidisha kulikumbuka. Sisi tutakuwa tuna create muda wa kumkumbuka, kumsifu mtume. Wanamsifu kwa vikao wanavyovitaka, iwe ni maulidi, iwe ni tawasuli, iwe ni hiki, alhamdulillah. Lakini je, huyu mtume tunayejivunia kila mmoja kwa jitihada yake, kwa namna yake, tumemuiga kuwa sisi ni wenye rahma? Tutizamane sofa ya kwanza tu, tizama mwanzo mpaka mwisho, hesabu ni wangapi huwasalimu. Tena kwa motifu ya dini hii hii, huyo ni mtu wa bia, huyo ni Wahabi, huyo ni Salafi, huyo ni Kadiria, huyo mtume wetu, mtume wa rahma. Sisi wanafunzi wake huruma hatuna, tolerance hakuna. Twapigana sisi wenyewe, twatukanana sisi wenyewe. Nje yetu kupigana, kutukanana, tumetangaza mpaka sifa mbaya dhidi ya dini yetu, wakati dini yetu haina sifa mbaya. Wazee na waona hapa ndani ya msikiti wanajua miaka 20 iliyotangulia ilikuwa ukipoteza karte we basi vaa kanzu na kofia, weka subha mkononi, bariere yote unapita. Leo thubutu, wewe ndo wa kwanza kuwa kontrole, na kama huna karte ndo ADF kabisa. Rahma ya mtume iko wapi hapa? Tumekwenda mbali na rahma ya mtume, tumemfanya kama mtume hakuwa mtume wa rahma, tukapeleka image ya dini yetu kuwa ni mbovu, kwamba ni dini isiyo na rahma, haina tolerance. Sisi wenyewe kwa wenyewe tatizo, sisi kwa ndugu zetu wasio dini yetu ndo balaa. Qala Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu, Anas bin Malik sahaba wa bwana mtume, Aliyeishi katika nyumba ya Bwana Mtume asema, ma raaitu ahadan, sijawahi kumuona mtu yoyote kana arham min rasulillah sallallahu alayhi wasallam, sijawahi kumuona mtu yoyote ambaye alikuwa ni mtu mwenye huruma kama mtume wa Allah. Hadithi imepokewa na al-Imamu Muslim katika sahihi yake. Anas anasema hakujawahi kupatikana, hakuwahi kuona mtume alikiwasikilia mpaka mnyama wake wa kula huruma. Aliwahi mtume kumtombokea mtoto wa baba yake mdogo Abdullah ibn Abbas alayhi assalam wa radiyallahu ta'ala anhuma, kwa kuwa Abdullah ibn Abbas kamchinja kuku haraka haraka. Mtume akamwambia, mbona humsikilii huu kuku huruma? Na kwenye kuku nimsikilie huruma. Akamwambia, ukimsikilia huyu kuku huruma hata Allah atakusikilia huruma. Yaani mtume amemtaka hata kumchinja kuku mchinja kumsikilia huruma, halali yako kula. Lakini sisi ndo wenye kutukanana, ndo wenye kupingana, ndo wenye kupigana, ndo wenye tena, sote motifa yetu eti dini tu. Huruma ya Mtume Muhammad imeonekana katika tukio nyingi sana, lakini tukio kubwa ambayo napenda sana mimi kuisoma ni hapo ambako ukivichukua vitabu vya tarikhi hata vitabu vya hadithi, azungumziwa mtume akiwa Taif. Mtume anakwenda dawa katika nchi ya Taif baada ya kwamba imeonekana watu wa Makka hawamtaki mtume, hawamsikii mtume. Mtume anaona Taif kuna Mayahudi wengi na Manasara wengi, akasema hawa wamenisoma katika Taurati na Injili, wacha niwaendee. Lakini Waarabu wa Taif wamemfuata mtume, Waarabu wa Makka wamemfuata mtume Taif, wakazungumza na wale Waarabu wa Taif, wamempiga mtume, wamempiga mtume mawe, akapoteza jino mtume, akaumia mtume, damu zikamtiririka mtume. Mwenyezi Mungu akachukia kwa tukio hilo. Mwenyezi Mungu amemtumia mtume malaika, wakamwambia mtume, amri kwako, tuambie hawa jamaa tuwafanye nini? Mbona Taifa yenyewe inazungukwa na milima? Tukutanishe tu hii milima, hii generation iishe kabisa, pasiwi lolote tena, pasionekane kitu. Lakini mtume alisema nini? Bal arju an yukhraja Allah min aslabihim man ya'budu Allah wahdah wala yushriku bihi shay'a. Mtume amekataa, amewaambia malaika, sitaki kuwaua hawa, lakini mimi namuomba Mwenyezi Mungu, huenda hawa wanikatae, lakini katika vizazi vao watakaozaliwa toka kwenye migongo yao kutakuja wale ambao ni muwahidun, watu watakao muabudu Allah bila kumfanyia shirki, na hawa watu watakuwa ni Waislamu wazuri. Na mkaenda Taif, wale wanaosoma Saudia wanatuambia kwamba mji wa wanachuoni wa Saudia ndo Taif yenyewe. Yani mtume angesema waueni, ilikuwa ile nchi ingebaki desert kabisa, jangwa chini, janga juu, hakuna kiumbe angekaa, kwa sababu amri ilikuwa kwa malaika, kutanisheni milima ya Taif ikutane, viumbe vote vilivyoko Taif vife. Mtume kwa huruma yake amesema hapana, malaika rudini, mimi nataka kuendelea na dawa. Hawa wakiniamini sawa, wasiniamini sawa, lakini naamini katika migongo yao, katika generation zao patatokea wale watakao muamini Mwenyezi Mungu. Wewe unayejidai kumpenda mtume, wewe unayejidai kumfuata mtume, jitizame. Je, wewe una tolerance namna hiyo? Wewe ndo wa kwanza kuwa mkali, mbaya, adui kwa Muislamu muwahidu mwenzako, kwa sababu labda yeye anatoaga ndevu tu, wewe hutoaki, au kwa sababu yeye anakataga kanzu, wewe hukate, ukawa mkali kwake. Alafu sote tunajinasibisha na Bwana Mtume Muhammad. Ma lakum kaifa tahkumun. Katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ajivuna akisema, ya ayuha nnas, enyi ninyi watu, innama ana rahmatun muhda, hakika yangu mimi ni huruma, ni rahma iliyoletewa kwenu ninyi, ni rahma iliyo kwenu kado. Na tumkumbuke Ibn ami yake Abdullah ibn Abbas alayhi salam amesema Mtume Kuwa rahma ni jambo lililo general kwa viumbe vyote vya Allah, yani hata Jibril rahma yake Mtume Muhammad, hata Mikail rahma yake Mtume Muhammad, hata Adam alayhi salam rahma yake Mtume Muhammad. Sasa wewe unayejidai kuwa ndo mfuasi wa Mtume, wewe ni rahma? Allah alipomtimiliza Mtume, baadhi ya wanawachuoni wanasema aya hii ndo aya ya mwisho kumteremkia Mtume Muhammad, na ndiyo kauli iliyo kubwa iliyo nguvu, kwa sababu kuna ikhtilafu pia kwenye ni ipi aya ya mwisho iliyomteremkia Mtume Muhammad. Kuna ikhtilafu, lakini rajih ni aya ambayo Mwenyezi Mungu anasema laqad jaakum, laqad jaakum, ameshakujieni rasulun, mtumi, min anfusikum, ambaye ni binadamu kama ninyi. Huyu mtumi si malaika, huyu mtumi si jini, ni binadamu kama sisi, amezaliwa na kulelewa kama sisi. Mwenyezi Mungu amemleta kwetu kuwa nini? Azizun alaihi ma annitum. Huyu mtumi yanamtesa yale ambayo yanatutesa sisi, taabu zetu mtume anazibeba yeye. Alikuwa mtume anateseka na kile kinachowaudhi Waislamu. Alikuwa mtume kinamuudhi sana kile kinachomuudhi Muislamu mwingine. Wewe jiulize, akipatwa shida shekhe wetu hapa, na wewe unaudhika kwa shida yake au unafurahi kwa shida yake? Hapo ndo utatafuta kabila yake, ndo utatafuta madhehebu yake, ndo utatafuta akida yake, ndo utatafuta tarika yake. Na ikiwa ni tofauti na yako tu, basi unasema anakoma. Kumbe na wao inawafikia. Subhanallah. Sasa mtumi alikuwa yeye anataabika mtumi na kile ambacho kinawataabisha Waislamu wake. Harisun alaikum, huyu mtumi alikiwahangaikia Waislamu, alikiwahangaikia masahaba wake, kila mmoja awe na kheri, awe kwenye kheri, pasiwe ambaye ana matatizo. Mwenyezi Mungu kwa kumalizia kumsifu mtume anasema bil mu'minin, kwa waaminifu. Huyu mtume kana raufun, alikuwa mtume ni mpole, rahimun, na mwenye huruma. Raufur rahim ni sifa miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika asmaihi wa sifatihi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu katika kumsifu mtumi wake amechukua baadhi ya sifa zake. Allah ni Rauf, Allah ni Rahim. Amechukua baadhi ya sifa zake akampa Mtume Muhammadin. Mtume aitwa Rahim, mwenye kurehemu mtume. Je, wewe unayemfuata mtume ni Rahim? Je, uko hata karibu na rahma? Mtume Muhammad ndiyo rahma. Tena rahma yake ni kwa walimwengu wote. Mpaka mtume amezungumziwa na baadhi ya watu wa madad na shamaili zake, kalima ambayo baadhi ya watu wakaisikia vibaya wakaipelekea kuwa ni shirki. Al-Imam al-Busiri anasema mtume ni ma hiya dhunub. Al-Imam Jaafar al-Barzanji anasema mtume ni munjil khalaiqi min jahannam. Mtume yeye ndiyo kifuta madhambi, yani yeye ndio kirehemu madhambi. Mtume yeye ndiye sababu ya kuwaepusha watu wasiingii katika jahannam, huruma yake mtume. Maneno haya ukiyasikia haraka utasema ni shirki, hizo ni sifa za Mwenyezi Mungu. Mashaallah, sifa za Mwenyezi Mungu, lakini sifa hizi Mungu amempa mtume. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamalizia hotuba yangu katika Qur'an, anatupa kisa cha watu wa Taif pale pale. Watu wa Taif, mtume alipokuwa anawaleta kwenye tauhid, walimwambia mtume, acha kutusumbua. Yule Allah unayemzungumzia sisi tunamjua, Hii maneno yako ndo si kweli. Basi ikiwa haya maneno yako ni ya kweli, basi Mwenyezi Mungu tuteremshie juu mvua ya mawe au tupe muujiza wa kutuangamiza ili tukubali huyu Muhammad ni wa kweli. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajibu nini? Hii aya ya Qur'an, si maneno yangu. Allah anasema wama kana Allah, haiwi kwa Mwenyezi Mungu liyuadhibahum, kuwaadhibu wanadamu, wa anta fihim, na wewe Muhammad uko pamoja nao. Sallu ala nabi. Allah anasema hawezi Mwenyezi Mungu kumwadhibu, hawezi yeye, anajiharamishia kuwaadhibu watu ikiwa wako na mtumi. Wanapofasiri aya hii mashekhe wengi wanasema Mwenyezi Mungu hawezi kuwaadhibu wanadamu ikiwa mtume yuko pamoja nao. Lakini mimi sijaona maahum kwenye aya hii, sababu katika lugha ya Kiarabu kila neno ina nidhamu yake. Harfu jari inayotumiwa katika aya ni fihim, preposition ziko tofauti. Aya ingesema wamallahu liyuadhibahum wa anta ma'ahum, Mwenyezi Mungu hawezi kuadhibu watu na wewe Muhammad uko pamoja nao, ingekuwa ni mfano mimi niko pamoja na ninyi hapa. Lakini aya haisemi ma'ahum. Aya haisemi wamallahu liyuadhibahum wa anta ilaihim, na wewe uko waliko pale. Aya haisemi hivyo, bali aya inasema wa anta fihim. Fi huwa inakusudia jambo ambalo liko ndani ya jambo lingine. Mfano, nahnu fil masjid, sisi hapa tuko ndani ya msikiti. Ma nahnu ma'al masjid, hatuko pamoja na msikiti, bal nahnu fil masjid, sisi tuko ndani ya msikiti. Sasa Allah anasema hawezi kumuadhibu mtu ikiwa mtume yuko ndani yake. Kwa hiyo sekre na kupeni Waislamu, muingizeni mtumi ndani ya nyoyo zenu, ninyi mmeshaokoka na jahannam. Muingize mtumi ndani yako, kwa sababu aya hii ya Qur'ani inafanya kazi kwa masahaba na inafanya kazi kwetu. Sasa sisi mtumi hatuko naye tena. Wewe muingize mtumi ndani ya roho yako, fahamu umesha wewe okoka na jahannam, kwa sababu mtume ni rahma na Mwenyezi Mungu hawezi kumuadhibu mtu ikiwa rahma yake iko ndani ya yule mtu, si kuwa pamoja na yeye, bali muingizi mtume ndani yako. Ikiwa hujui, watafute mashekhe wakujulishe mtume anaingia ndani yako namna gani. Aqulu ma tasma'un, naongea yale ambayo umeyasikia. Fastaghfiru li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat, istaghfiru rabbakum. Ahmaduka hamdan kathira ya rabbi wa ashkuruka shukran jazila ya ilahi wa ashhadu an la ilaha illa ant wahdaka la sharika lak wa ashhadu anna Muhammadan abduka wa rasuluk sallallahu alayhi wa ala alihi wa ala man tabi'ahu bi ihsanin wa yaqinin ila yawmiddin. Ayuha nnas, usikum wa iyaya maratan ukhra bittaqwallah. Na kuhusieni ndugu zangu Waislamu, pamoja na kujihusia mwenyewe, tumuogope Mwenyezi Mungu. Na hii ni baada ya kumwelekezea sifa kamilifu Mwenyezi Mungu na shukrani za dhati na kumsalia na kumsalimia Mtume Muhammad na kushuhudia kwamba Allah peke yake ndiye anafaa kuabdiwa na Muhammad ni mtumwa na mjumbe wake tu. Waislam, mtume wetu ni rahma. Huyu mtume ni rahma yako. Kuna kalima inayozungumziwa mitaani, mtume ni mtu wa kawaida kama mimi na wewe, kalima chafu hiyo. Mwenyezi Mungu anasema hawezi kukuadhibu ikiwa mtume yuko ndani yako. Wanasema mtume ni kama wewe. Sasa kama mtume ni kama wewe, hauna bezoea ya mtume tena. Wewe baki pekee tu, Mungu hakuadhibu. Kalima chafu. Hata tutumie akili. Mungu katika Qur'ani mara nyingi ametuomba tutumie akili. Afala tadabbaruna alquran afala ta'qilun.
Pengi sana Mungu anatuomba tutumie akili. Baba yako tu si kama wewe. Rais si maire de la ville, tuache rais. Maire de la ville si kama wewe. Alafu wewe ataka mtume awe kama wewe. Huyu mtume Allah anasema huwa rahmatan lil alamin, huwa rahmatu lil alamin. Mtume ndio rahma kwa walimwengu wote. Wanasema ni mtu kama wewe. Hatujakataa ni mtu. Huwa albashar la kalbashar, lakini si kama wewe. Mtume mtu kweli, lakini si kama mimi na wewe. Lakini ushauri wangu nakwambia, muingize mtumi ndani yako, hauwezi kuingia jahannam. Kama hujui nitafute. Kwani yote tumalize kwenye mimbar. Namalizia hotuba yangu kwa aya ya mwisho ya Qur'an ambayo inapatikana katika Suratul Hajj kama sijasahau. Mwenyezi Mungu anasema Muhammadur Rasulullah. Katika aya chache ambazo Mungu anamtaja mtumi wake kwa jina lake hasa. Kwani katika Qur'ani nzima Mungu hakumuita mtumi kwa jina lake. Hajamuita mtumi kwa jina lake Qur'ani nzima mwanzo mpaka mwisho. Hata Mungu alikimfanyia mtume heshima. Mungu alikimfanyia mtume heshima. Mungu hajawahi kusema katika Qur'ani nzima ya Muhammad, bali kuna ya Isa, ya Musa, ya Daud, ya Lut yako, lakini ya Muhammad hakuna. Mungu hakumuita mtume, lakini katika Qur'ani amemtaja mtume, na hata alipomtaja mtume katika Qur'an amemtaja mara nne tu kwa jina lake. Moja ya aya hizo Allah anasema Muhammadur Rasulullah, huyu Muhammad ni mjumbe wa Allah, walladhina ma'ahu, na wale masahaba zake, wale walio pamoja naye, ashiddau ala al-kuffar, ni wakali kwa makafiri, ruhama bainahum, lakini wanahurumiana wao kwa wao. Sasa sisi je? Sisi kila mmoja hapa tena sote alhamdulillah hapa tukihesabu Shia labda mmoja au wawili, sote twajinasibisha na Ahlus Sunnah wal Jamaa. Kwa hiyo ikiwa sisi ndo wafuasi wa sunna ya Bwana Mtume, je, sisi ni wenye kuhurumiana baina yetu? Kalla, sivyo. Qad asbahu almuslimin, qad asbahu almuslimun ashidda'u bainahum au ashidda'u 'ala almuslimin. Waislamu wameshaonekana kuwa ndo wakali kwa Waislamu wenzio. Twatukanana, twapigana mpaka twauana. Kiwa Kongo haijafika alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atuepushe na isifike, lakini nchi nyingine mnaona. Kwani wale wanaouana Somalia wanaouana wanani kwa nani? Si hawa Waislamu la ilaha illa Allah, hawa Waislamu la ilaha illa Allah, na hawapiganii serikali, wapigania dini. Bendera ya hawa ni la ilaha illa Allah. Wanasema tutaleta amrullah. Amrullah sasa unaoa Waislamu wenzako, amrullah siwafundishe iingie. Kwa nini unaogopa kufanya dawa? Kwani dawa kuchinja watu? Ikiwa wewe unataka amrullah ifanye kazi katika ardhi, kwa nini usiipitie kwenye dawa kama alivyoleta Mtume? Wewe moja kwa moja kuchinja Muislamu. Sasa hii amrullah ataifanya nani? Ameshaikufa. Wataka watu wahukumu na Qur'ani, alhamdulillah, lakini unawaua. Sasa wanani tena watahukumu na Qur'ani ukiwaua? Allah anatuambia Mtume na masahaba zake walikuwa wanahurumiana wao kwa wao, ila walikuwa wakali kwa makafiri. Maal asaf shadid, sikitiko kubwa ni kwamba kwetu sisi tunakuwa sisi kidogo hata tunawalegezea wale ambao si Waislamu na tukawa ni wabaya kwetu wenyewe kwa wenyewe. Mimi ni kijana kidogo wa Birere, kuna kitu nakumbuka miaka ya 90 na kitu, yaani mimi nimeanza dawa kwenye dawa ya Biblia nikiwa mdogo 95 96 pale tulikifanya mihadhara hapa kwa marhum Maalim Salim. Kila wiki palisilimu watu si chini ya 20. Wazee wa Birere mnafahamu. Baadhi ya watu tuliowaona wakichukua shahada kwenye mihadhara hapa leo ni mashehe Goma, katika misikiti mbalimbali na hata kwenye msikiti huu.
Zama zile alikiongea Muislamu, kafiri yeyote anatishika. Miaka 10 au 15 iliyopita, mihadhara mikubwa ya Waislamu Kongo, Goma hapa, Birere, msikiti huu ambao nazungumza ndani yake ni sisi kwa sisi. Asilimu nani? Ni kafiri gani na tuheshimu tena? Tena sisi kwa sisi si mihadhara kwa sababu huyu amefanya kabair au amefanya shirki. Hapana. Ni mijadala kwa sababu hatupendane, hatuheshimiane, hatuhurumiane, kuisha. Kuliko tuongozane mpaka tumetoana kwenye Uislamu. Finalite kubwa ya mihadhara ni Sheikh Boabe ni kafiri. Sheikh Al-Katanty ni kafiri. Wewe ndo sekretari wa Mungu, unajuaga kafiri na mu'min. Alafu sote tutajipigania sisi tutafanya hili kwa ajili ya Mtume. Wapi Mtume alikuwa anafanya juhudi ya kuwatoa Waislamu kwenye Uislamu? Mtume amefanya juhudi ya kuwafanya wasio Waislamu waje kwenye Uislamu. Sisi juhudi yetu ni takfiri, kuwatoa walio Waislamu kwenye Uislamu. Alafu na wale ambao si Waislamu tukawapa mgongo kabisa, endeleeni. Leo wana ma university 1900 mpaka kufika nadhani 2002 tulijua radio ya Kikristo ilikuwa moja tu ya Joel. Leo ziko ngapi? Waislamu tuna ngapi? Goma nzima msikiti unaweza kuingiza watu 1000 nadhani ni huu na wa ofisi tu. Ziko kanisa ngapi zinaweza kuingiza watu 10,000? Alafu Waislamu twadai tunamfuata Mtume. Lakini tizama animosite, tizama juhudi, nguvu tunazotumia kwenye kupigana sisi kwa sisi. Vita vya aina yote, vya maneno, vya matusi, vya mangumi, vyote vya pesa. Tizameni. Namalizia aya, Allah anasema tarahum rukaan sujadan, mtawaona wale masahaba wa bwana Mtume rukaan, wanarukuu pamoja kama tutakavyorukuu hapa pamoja, sujadan, watasujudu pamoja kama wanasujudu pamoja kama tutakavyosujudu pamoja, lakini wao walikihurumiana baina yao. Lakini sisi hapa tutarukuu pamoja na huko unasema huyu wa pembeni yako ni kafiri. Alafu kafiri aliyeko nje hutamwambia hata Yesu si Mungu, humwambie hilo. Hutamwambia kuja kwenye Uislamu, humwambie hilo. Utabaki unapigana na wakaribu yako, unapigana na wanyuma yako. Huyo aliye nje ambaye anamtukana Mtume kutwa, hutamwambia lolote. Na ikawa tumeanguka katika mtego ambao adui wa Uislamu amefanya. Kuwavuruga Waislamu ni kuwavuruga kwenye mtumi wao na kwenye dini yao. Watatuachia amani, na tumewaachia amani kabisa. Leo Goma, idadi ya wanaosilimu Goma nzima ni ndogo kuliko idadi iliyokuwa inasilimu Goma Birere tu au msikiti mmoja. Kwa nini? Tumevunja kazi aliyoifanya Mtume ambayo ilikuwa ya dawa ya huruma kwa walimwengu wote, tukafanya sisi dawa iliyo ya agression tena kwa Waislamu. Aya inasema yabtaghuna fadlan min Allah. Hawa masahaba wa Mtume walipokuwa wanasujudu na kurukuu kufanya ibada, walikuwa wanatafuta fadhila ya Mwenyezi Mungu, si kujipendekeza. Simahum, wanayo alama ya Uislamu wao, ambayo alama hii kwetu haitutoshi tena. Utamtolea mtu salamu, anakuona na sujud, lakini anatizama huna ndevu, huyu mtu wa bid'a, huyu kafiri huyu, kanzu yako ndefu ndo balaa kabisa. Haya, upande mwingine, manake mimi sielekee upande mwingine, utamtolea mtu salamu, anakuona una ndevu, anasema huyu wahabi huyu. Aina tadhhabun? Wahabia, Qadiria, hizi ni taarifu tu, hizi ni nisba kwa yale ambayo mtajulikana kwayo, kile ulichokiona ndo bora. Lakini Mwenyezi Mungu ametuita jina gani? Sisi ni Waislamu na umma wetu ni umma wa Mtume Muhammad. Huyu mtume wetu ni mtume wa rahma. Hatutokuwa umma wa mtume Kama hatujamuiga Mtume na tukawa sisi ni umma wa rahma, tukaanza kuhurumiana sisi kwanza, alafu na rahma hiyo tuipeleke nje. Hivi tuambizane kweli, ni shekhe gani ataenda Beni afanye dawa nje ya msikiti wa Kristo wamsikie? Wakati Beni kuna watu wanachinjana wakilalama Allahu Akbar, video tunaziona kila siku. Huyo mtoto ambaye baba yake amechinjwa, aliyemchinja baba yake alikuwa analalama Allahu Akbar, anakusikia ukimwambia Allah ndo Mungu kweli? Kwa hiyo tuwe kama mtume wetu ambaye ni mtume wa rahma, na kwa kumfuata huyu mtume ni lazima tumpende. Kumpenda huyu mtume ni nguzo katika nguzo za imani, kwa sababu pale tunapomwamini mtume maana yake lazima tumpende mtume. Anasema la yu'minu ahadukum hatta akunu ahabbu ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, hakuna atakayekuwa mwaminifu katika ninyi mpaka mimi Muhammad niwe kipenzi chake kuliko baba yake, mama yake na watu wote. Kwa hiyo tumpende mtume. Na katika kaida ya wenye hekima wa Kiarabu wanasema man ahabba shay, yule apendaye jambo, akthara min dhikrihi, anazidisha kwenye kulikumbuka. Na tukiwa katika wakati huu ambao ndani yake amezaliwa mtukufu wa daraja Sayyiduna Muhammad, jameni, zidisheni kumkumbuka mtume. Si kwamba umemsahau jana mnamkumbuka leo, hapana. Mtume tunamkumbuka kila siku, lakini tuzidishe namna siku hizi, kila mmoja kwa mwelekeo wake. Ikiwa wewe ni kwa kumsalia sana, umsalie sana. Ikiwa wewe ni kwa kufuata sunna, fuata sunna sana. Naamini sote hapa tunafuata sunna, kila mmoja kwa jitihada yake. Ikiwa wewe unaacha ndevu, kuna yule anayesaumu lundi na jeudi. Ikiwa wewe unasaumu lundi na jeudi, kuna yule ambaye anakula kwa mkono. Ikiwa kuna yule anasali rakaa mbili kabla ya alfajiri, kuna yule anafanya qiyamul lail. Sasa tusitukanane kwa sababu ya dhahiria kile ambacho wewe umeonesha. Mimi ninaacha ndevu bwana, kuna mmoja anasali qiyamul lail kila siku, bora nani? Kwani kuacha ndevu hata kafiri anaweza kuacha ndevu. Qiyamul lail na anafanya ila Muislamu. Ikiwa wewe unasema mimi kumkumbuka mtume nafanya maulidi, haya nenda ufanye maulidi, lakini iwe yote ni kurba kwa bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, itukurubishe na mafunzo ya bwana mtume. Hapo ndio tutakuwa sisi kweli ni wafuasi wake. Na nikimalizia hotuba yangu, labda ni tangazo. Kama inavyofahamika, mji wetu huu huna madhhab, na sisi tunaoongoza Komiko hatuna madhhab. Kila mmoja na madhehebu yake nyumbani, msikitini, lakini tunapouongoza umma wa Kiislamu hatuna madhehebu, kwa sababu Waislamu wote wanakuwa ni Waislamu wetu na tutawaongoza kila mmoja kwa lile walilotosheka nalo. Tangazo ni kwamba wale ambao ni wapenzi wa maulidi, inaandaliwa maulidi ya mji, itakuwa ndani ya sale ya Sipet le 26 Octobre, yani le 26 ya mwezi ujao. Wale ambao ni wapenzi wa bwana mtume kwa njia hiyo, basi fahamuni tayari jambo lenu limeshaandaliwa. Na wale ambao wanaona hiyo sio ndio upenzi wa mtume, fanyeni kile ambacho kwenu ndio mapenzi ya bwana mtume, ila hurumianeni baina yenu, ndio masahaba walikuwa. Ya Rabbi, e Mola wangu, ya Rabbi, e Mola wangu, ya Rabbi, e Mola wangu, ishhad anni kad balaghtu, shuhudia kwamba nimeshafikisha. Ishhad anni kad balaghtu, shuhudia nimefikisha. Ishhad anni kad balaghtu, shuhudia nimefikisha. Ibadullah, amarana Allahu fi muhkami tanzil wa shahada li nafsihi an nafsihi wa lil malaikati wa qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahu ta'ala ala al-arba'ati khulafa'ur rashidin asadati al-hunafa المميزين في كل مهمة الذين جاهدوا في الله حق جهاده حتى أتانا اليقين، وهم أمير المؤمنين سيدنا أبو بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، Karamallahu wajhahu wa radiyallahu ta'ala anhu wa anhum ajma'in wa tabi'in wa tabi'at wa tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa mashayikhina wa muallimana wa a'immatana min ash-shuhada wal awliya wal atqiya waz zuhada wal fuddala wal arifin wal alimin wal muta'arifin wal muta'alimin wa abaina al awwalin wa ummahatina al awwalin wa ikhwanina al awwalin min alladhina sabaquna bil iman. Allahumma ya murshid ahli at-tariqi sawa'ah, ya sami'a min kulli da'in du'a'a, wa qad qulta du'uni astajib lakum, wa hadha ad-du'a nad'uka kama amartana fastajib lanahu kama wa'adtana. Allahumma ya malik al-bilad, ya hayyat al-murad, hubbuka fil ardiyad, mulkuka fil izdiyad, faslam jamhuriyati Kongo ad-Demokratiya, waslam jamhuriyati Kongo ad-Demokratiya, faslam jamhuriyati Kongo ad-Demokratiya, waslam al-iqlimi Kivu Shimali, waslam al-iqlimi Ituri, waslam المناطق Nyiragongo, Masisi, Rutshuru, Walikale wa kulli makani fihi ghazwa ya rabbal alamin. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Allahumma hayyina muslimina wa amitna muslimina warzuqna tawbatan nasuhan qabla al-maut واختم لنا بشهادة عند الموت برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عليك باليهود والزيون، اللهم عليك بإسرائيل والزيون، اللهم عليك بإسرائيل والزيون، اللهم عليك بإسرائيل والزيون، لأنهم يقتلون المسلمون في غزة، يقتلون إخواننا المسلمون في غزة بغير حق يا رب العالمين. اللهم انصر غزة، اللهم انصر غزة، اللهم انصر غزة، اللهم انصر غزة، اللهم انصر فلسطين جميعا، اللهم انصر بيتك المقدس القدس، اللهم انصر بيتك المقدس في القدس، اللهم انصر بيتك المقدس في القدس. اللهم شتت شمل إسرائيل والإسرائيليين وزيونيين، اللهم شتت شملهم وغارق جيوشهم وغارق أموالهم وغارق بيوتهم، لأنهم يقتلون المسلمون بغير حق في فلسطين يا رب العالمين. اللهم شتت شملهم، اللهم شتت شملهم، اللهم شتت شملهم، اللهم شتت شملهم، اللهم شتت شملهم بجاه سيدنا محمد من إليك دعانا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا لصلاتكم.
الله أكبر.